Mtazamo wako kuhusiana na hili na kile ambacho kinaonekana kama kusahauliwa hivi, kusema hivyo mambo kama hayaeleweki hivi. Dakika 41 mchungu, twenzetu kutazama mambo mengine. Bwana Kim Jong-un na Korea Kaskazini wenyewe wamefanya majaribio mapya makombora masafa na kuangamiza meli kadhaa kama sehemu ya kupima uwezo wa meli yake mpya ya kijeshi inayoitwa Cho Yong. Huku kiongozi huyo Kim Jong-un akishuhudia zoezi hilo likifanyika hivyo. Ili ilikuwa juzi kuamkia jana. Huyu bwana yeye kila siku anaendelea kufanya wanasema mazoezi ama majaribio.
Majaribio, yes.
Ni sehemu ya kutisha dunia hii ambayo umetoka kuzungumza kwamba sehemu ya kupigana sana ubabe na vitu kama hivyo. Kim Jong-un na makombora kila siku tunaona makato haya makato yale, tunaona mfululizo wake yani watu unajua kwenye moja kitu ambacho wanajiuliza ni Kim Jong-un kuna nini nyuma ya pazia katika haya ambayo amekuwa akiyafanya.
Sasa Kim yeye anaamini kwamba anaamini usalama wa taifa lazima uwe na uwezo wa kujilinda kama taifa. Yaani kazi kubwa ya dunia leo, ili uweze kuwa na heshima, uweze kuwa na ulinzi wenye uhakika, uweze kuwa na uweze kuogopekwa hata na wakubwa, unahitaji kuhakikisha kwamba sasa unaweza kuwa na nguvu kubwa za kijeshi. Na kwa kweli kuwatazama wao, takriban bajeti yao 90% wamewekeza kwenye nguvu kubwa za kijeshi. Maana ni kwamba sasa Kim anaiambia dunia kwamba jamani, kama hauna nguvu za kijeshi na kama hauna nguvu ambazo zinaweza zikapelekea kuweza kuwatisha wale ambao ni wakubwa na wakubwa, wanaweza wakaja kukuchukua, wakakuiba au kufanya vyovyote vile kimsingi wamekuwa wakitaka. Kwa sasa Kim anaendeleza mpango, na kimsingi hii imekuwa ni kawaida yake pale ambapo nchi yake inapotaka kufanya makombora ya majaribio, makombora kwa mfano nyuklia, amekuwa akishuhudia kama kiongozi mkuu, lakini zaidi sana amekuwa akisifu uwezo wa jeshi lake na hata uwezo wa taifa lake. Kutazama ni kweli kabisa kwamba taifa lake limekuwa taifa ambalo likiwekewa vikwazo vikubwa. Kuna mataifa ambayo duniani ukiacha Irani, Urusi, Cuba, Venezuela na Korea Kaskazini, haya ni mataifa ambayo kimsingi yamekuwa na vikwazo vikubwa zaidi. Lakini wao kwa tazama wameamua kuhakikisha kwamba wanaongeza na kujaribisha uwezo wao wa kijeshi. Sasa hiyo inaweza kawa ni ujumbe vile kwa wapinzani wao. Moja ni ujumbe kwa wapinzani wao wa kihistoria ambao ni Korea Kusini. La kwanza, ambao Korea Kusini ni washirika mkubwa zaidi wa nchi ya Marekani. Lakini la pili ni ujumbe kwa dunia kwamba Kim anaiambia dunia kwamba mimi sio taifa la kuchezewa kama mataifa mengine. Lakini la tatu, Kim anaiambia nchi ambazo kimsingi zinazoendelea kwamba unahitaji kuwa na uwezo wa kijeshi moja, na unahitaji kuwa na silaha ambazo umetengeneza mwenyewe au umezipata kwa marafiki zako washirika, ili mwisho siku uweze kulinda usalama wa taifa. Leo hii dunia kama hauna uwezo wa kujilinda kwa kweli, dunia imeonyesha kwamba watakuja kuvamia. Wamefanya hivyo Iraki, Afghanistan, wamefanya hivyo kwa mfano Lebanon, tumesikia kwa mfano Syria, sasa hivi Irani, Venezuela, Libya na mataifa mengi. Pale ambapo kama hauna uwezo wa kujilinda kama taifa, kuna watu watakuja watakuvamia.
Ndio. Kukuvamia. Kwa hiyo ile ni kutishiana sasa maana yake anachofanya.
Ni ujumbe, ni ujumbe.
Si ndio kutishiana sasa mjomba, ili kwamba uonyeshe kwamba bwana mimi niko vipi, si ndio maana yake?
Yaani kwamba mkija mimi naweza nikaresist.
Yaani mimi niko vizuri, ndio maana yake kwamba ndio maana anazionyesha kila siku.
Nipo vizuri. Kila siku.
Yaani haipiti wiki asionyeshe silaha mpya.
Asionyeshe silaha zake.
Anataka aonyeshe hivi, aonyeshe vile. Kwa maana yake bwana anawatishia wanasikilizeni.
Maana ni kwamba kwa mfano wao wakina Maduro wangekuwa na uwezo wasingevamiwa.
Wangekuwa wanaonyesha kama bwana Kiduku anavyoonyesha, wangekuwa wanatulia. Hata wakina Iran nafikiri walikuwa hawaonyeshi.
Wangekuwa na hata wakina Irani.
Lakini kumbe wana vitu ambavyo sasa hivi wakina Trump wanashangaa sana.
Wana vitu.
Jamaa tulikuwa tunajua tunamaliza ndani ya wiki mbili tu, mtihani umekuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo bwana Kiduku yeye amekuwa na utaratibu wake. Maana mimi nilikuwa najua labda mpaka ikifika wakati labda ule wanasherehekea uhuru. Labda nyakati ya sikukuu fulani ya kitaifa.
Au sikukuu fulani ya kitaifa.
Lakini siku hizi sasa Jamaa kila wiki Kawaida tayari, yani kila wiki lazima atoe mzigo.
Imekuwa kawaida.
Kwa sasa angalia safari amevunja na meli zake. Yeye mwenyewe. Wiki iliyopita utakumbuka walikuwa wanatupa baharini. Unakumbuka wiki iliyopita wapiga vipiu natua juu naenda juu na inapigwa baharini, jamaa anacheka anapongeza. Ikaja zoezi la wanajeshi wake wiki hiyo hiyo pia iliyopita. Akapongeza, nikaona baada ya maonyesho kadhaa hivi wanajeshi pale, akasema safari hii likawatizi kwenda kwenye meli na yenyewe limefanikiwa, na umesikia hapo mambo yamekaa hivyo. Anyway, Mchungu bwana amechambua kwa upande wa Kim na kile ambacho amekuwa kikifanya kama ujumbe kwenda kwa wapinzani wale ambao sasa hivi wamekuwa na tamaa za kuvamia nchi za wenzao. Bwana, nimeona upande ule wa